Alaikum, hamujambo, karibuni katika Swahili Jiko, na leo nitaka kuwaonesha recipe ya cutlets. I hope mutapenda recipe yangu. Karibuni. Viazi kilo 2.5 nimevishambua na nimevikata namna hii ndio kusudi visinisumbue kuiva na viungo vyangu viweze kuingia vizuri hapa ndani. Naanza kuweka chumvi kwenye viazi vijiko viwili vikubwa, naweka na manjano kijiko kikubwa na masala. Naweka maji shauri ya kuchemsha sasa. Nimeweka sufuria yangu kwa moto na nafunika ili kitambo cha iive. Naendelea na kima. Niko na kima kilo 1 kasrobo nilioisafisha na mimina kwa sufuria. Tangawizi nimeisaga kijiko kikubwa kimoja, garam masala kijiko kidogo cha chai, manjano kijiko kikubwa, chumvi kijiko kikubwa na kitunguu thomu kijiko cha chai. Nitachanganya mchanganyiko wangu ili niweze kuweka kwa moto mpaka kima iive. Kima yako ikifikia kiasi hichi, sasa hapo utaweka maji ile glasi moja ili iendelee kuiva vizuri, na uhakikishe hiyo unavuruga vuruga kima yako ili isifanye madonge. Tayari naangalia viazi vyangu. Viazi vyangu viko tayari na maji yaliyobakia nitayamwaga na navivuruga ili visinisumbue wakati vikishapoa. Nimemaliza kumesh viazi vyangu, viko tayari. Kama unavyoona nimepata viazi vizuri vya unga, ila nitaviacha sasa vipoe. Kima yangu iko tayari, na mimina kwenye bakuli, na bado ikiwa moto moto naongezea vitunguu maji vinne vikubwa nilivyokata boksi boksi. Tachanganya vizuri vitunguu maji vyako na kima mpaka ichanganyike vizuri. Naongezea dania bunch mbili nilokatakata. Pia utachanganya vile vile vizuri. Mwisho ni pilipili mbichi nilokatakata, pilipili zenyewe zilikuwa 5. Endapo utapenda pilipili kuweka. Nitawacha kima yangu ipoe chini ya fan. Viazi vyangu vimeshapoa na kima kwa muda dakika 30, na sasa nitaanza kuzifunga cutlets. Naweka viazi vyangu kwa mkono kama hivi, ili nataka niweke nafasi ya kuweka kima katikati. Kimekuwa kama kibakuli, na sasa naweka mchanganyiko wa kima. Kisha unafunga vizuri na unazungusha zungusha, inakuwa boli. Naona imekuwa kama hivyo. Unaweka kwa kando, unaendelea na nyingine. Navunja mayai yangu na yapiga vizuri. Mafuta yangu nimeweka kwa moto na yako tayari. Nachukua cutlets moja moja nikiweka ndani ya mayai, nazungusha vizuri, kisha naweka ndani ya mafuta. Utaweza kugeuza polepole cutlets zako ili zisimenyeke na hiyo edge ya mwiko. Cutlets zangu ziko tayari, naziweka kwa sinia. Subiri, subiri, bado ziko moto. Hawa nao wanapenda sana hizi cutlets. Natarajia nanyi pia mtapenda. Msisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Tuonane tena kipindi chengine. Kwaherini.